Na unyanyasaji mkubwa unaofanywa na Mazayuni, Mayahudi wa Israeli dhidi ya taifa la Palestina, kukiuka haki za ubinadamu. Kwanza kuwanyima Waislamu wa Masjidul Aqsa, kuwazuilia kutomwabudu Mungu wao ni jambo ambalo halikubaliki. Lakini kuwashambulia, kuvunja nyumba za ibada, kuwaua wanawake wasiokuwa na hatia, watoto wadogo wenye umri hata wa kunyonya, lakini pia kuwaua wazee bila kujali kana kwamba waliopo si binadamu, ni wanyama mwitu au wanyama wakali wanaofaa kuuawa. Hili ni jambo, ndugu yangu, kama ni Muislamu wa kikweli kweli, simama na maneno ya Mtume Muhammad aliposema, mathalul mu'minina, mfano wa waumini wa kikweli kweli, fi tawaddihim, katika kupendana kwao, wa taatufihim, na katika kuhurumiana kwao, kamathalil jasad, ni kama mfano wa kiwiliwili cha binadamu mmoja. Kiwiliwili hicho idha ishtaka minhu udhu, kinapougua kiungo kimoja, tadaa lahu sairul jasad bisahari wal humma, mwili mzima unapelekea kukesha kwa ugonjwa, kwa maradhi, wakati kinachougua ni kiwiliwili kimoja. Kadhia ya Palestina ni kadhia ya Waislamu wote. Kadhia ya Palestina ni kadhia pia ya asiyekuwa Muislamu, hata Mkristo, kwa sababu wapo katika kutetea taifa lao. Tuelewe, uadui unaofanywa pale haufanywi na Wakristo. Uadui unaofanywa pale ni uadui unaofanywa na Mazayuni wa taifa la Israeli dhidi ya wakazi wote wa Kristo na Waislamu wa pale Palestina, lakini dhidi ya Waislamu kiakida, kuwazuilia Masjidul Aqsa, msikiti wenye historia katika Uislamu, msikiti ambao ndiyo safari ya Isra ya Mtume Muhammad na Miraji kutoka Maka kwenda pale Baitul Maqdis, yani Masjidul Aqsa. Hili linathibitika tukisoma suratu Bani Israili. Mwenyezi Mungu anasema, subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjidil haram ila almasjidil aqsa alladhi barakna haula. Ametakasika na kila aina ya mapungufu. Mwenyezi Mungu ambaye amempeleka mja wake safari ya usiku, kipande cha usiku, kutoka msikiti wa Maka mpaka msikiti wa mbali, ndio huo msikiti wa Palestina leo wanaozuiliwa haki ya kuabudu Waislamu. Waislamu, msikiti ambao Nabii Muhammad ameuzungumza katika maneno yake kwa kusema, la tushaddu rihala illa ila thalathati masajida. Wallah, safari hazifungwi isipokuwa safari zinafungwa kwa misikiti mitatu tu, ambayo ukifunga safari unapata thawabu kubwa sana. Msikiti wa kwanza anasema Masjidul Haram, msikiti wa Makka. Msikiti wa pili Masjidu hadha au masjidi hadha, msikiti wangu huu, yani Masjidun Nabawi. Msikiti wa tatu Masjidul Aqsa, msikiti ambao uko Falastini, uko mji wa Kudsi, msikiti ambao Nabii Muhammad aliweza kuwaswalisha mitume wengine. Leo Mayahudi Mazayuni wanazuilia umma wa Kiislamu kutoingia kufanya ibada za kumwabudu Mola wao. Hili ni jambo halikubaliki hata kimataifa. Wako wapi leo wanaodai kuwa ni watetezi wa haki za binadamu? Wako wapi leo Umoja wa Mataifa, wanaojiita Umoja wa Mataifa? Au wao ni umoja wa kitaifa? Ya kwao ndio kere, ya wenzao midomo juu. Hili ni jambo Waislamu halikubaliki. Waislamu wa nchi ya Palestina au Masjidul Aqsa hawakuanzisha wao vurugu hii, ieleweke. Hawa wameanza maneno ya Mungu ndani ya Qur'an. Mwenyezi Mungu anasema ukianzwa anza nawe, lakini usianze. Ndivyo tunavyotakiwa Uislamu tuwe katika vita namna hiyo. Aliposema Mwenyezi Mungu, Kuwaambia udhina lilladhina yuqataluna biannahum dhulimu, wamepewa kibali cha kupambana, wamepewa ruksa ya kupambana. Alladhina yuqatalun, wale ambao wanapigwa wanauliwa bila bighairi haki, bila haki wanauliwa. Biannahum dhulimu, kwa sababu wao wamedhulumiwa. Wakidhulumiwa wapambane kurejesha dhulma, kuzuia dhulma. Wa inna Allaha ala nasrihim laqadir, na hakika Mwenyezi Mungu ameahidi juu ya kuwanusuru wale wenye kupambana kutetea haki yao. Mungu ni mweza, hashindwi na jambo. Kina nani? Alladhina ukhriju min diyarihim bighairi haqq, wale wenye kutaka kuondolewa kwa nguvu katika majumba yao. Hawa Wapalestina wanataka kuondolewa kwa nguvu katika ardhi yao, wananyimwa haki ya kuabudu katika msikiti wao. Sababu illa ayakulu rabbuna Allah, kule kusema sisi Mola wetu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hili si kosa. Haki ya kuabudu ni haki ya kila raia, ni haki ya kila binadamu kuabudu. Linalofanywa na taifa la Israeli na kufumbiwa macho na mataifa ya ulimwengu mzima ni jambo halikubaliki. Waislamu, kama mlivyoshuhudia Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania alivyolaani vikali na kuamuru kwamba watu wote watoe tamko dhidi ya unyanyasaji unaoendelea katika taifa la Palestina, lakini dhidi ya imani na kuathiriwa haki ya kuabudu katika msikiti wa Masjidul Aqsa. Ni jambo halikubaliki bahta. Waislamu, Mtume Muhammad anasema man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, anayeona yoyote atakayeona jambo ovu aliondoshe kwa mkono. Fa in lam yastati, akitoweza kuliondosha kwa mkono, fabilisani, basi aseme. Hatuna uwezo wa kwenda kuondosha kule kupigana, lakini tuna uwezo wa kusema. Lahum alsunun walana alsunun aidha, wao wana ndimi na sisi tuna ndimi, tutasema. Na hii ni ruksa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa in lam yastati, kama hutoweza hata kusema, basi fabiqalbihi, mtu achukie hata kwa moyo wake, aonyesha amekerwa. Wadhalika adhafu liman. Ahibai wa ahbaba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali Muhammad, warda allahumma anil khulafai rashidin Abi Bakr Siddiq wa Umar al-Faruq wa Uthman dhin Nurayn wa Ali al-Murtada.